Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa Rais William Ruto ameanza juhudi za chini kwa chini za kumshawishi arejee katika muungano wa Kenya Kwanza. Gachagua anasema baada ya ushindi mkubwa wa upande wa upinzani katika uchaguzi mdogo wa ubunge Ol Kalou, watu anaodai wanahusishwa na serikali wamekuwa wakimtafuta wakitaka arejee, wakisema matokeo hayo yameitikisa kambi ya watawala. Mike Kagongo na taarifa zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anadai kuwa serikali imeanza kampeni ya kimya kimya ya kumshawishi arejee katika muungano wa Kenya Kwanza baada ya chama cha DCP kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou. Akizungumza alipokutana na kundi la viongozi kutoka Ol Kalou, Gachagua amedai kuwa mbunge wa Mathira Eric Wamumbi alimtafuta baada ya uchaguzi huo na kumtaka apunguze ukosoaji wake dhidi ya Rais William Ruto.
Akaniambia huu mimi nilikuwa mtu yako, ukaambiwa mimi si mtu mzuri, oh, sijui ukanigeuka, ndio mimi nikaenda kwa Ruto. Hata hapa Ol Kalou unadanganywa na akina Methu. Wamebadilisha hii uchaguzi, instead of fighting candidate against candidate, they are fighting William Ruto and therefore they have lost it.
Mbunge wa Mathira Eric Wamumbi hata hivyo amekiri kuwa wamekuwa wakiwasiliana na Gachagua kupitia ujumbe wa WhatsApp, lakini akasema Gachagua huzungumza sana na hawezi kutunza siri. Kupitia taarifa kwenye mitandao yake ya kijamii, Wamumbi alisema ni kweli kwamba mimi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua tumekuwa tukizungumza kupitia WhatsApp. Kuna mengi zaidi ikiwemo alichotaka kutoka kwa Rais William Ruto. Tatizo pekee ni kwamba huzungumza sana, hana siri. Nina ujumbe wote.
So when you lose on Thursday, ukuja utafuta William Ruto. Hiyo kijana alituma message. So mimi naangalia tu na nyamaza. Because mimi nilijua hiyo strategy ya kupigana na Ruto ndio yenyewe. Because the election was between William Ruto and the community.
Gachagua pia aliwataka viongozi wa eneo la Mlima Kenya kutomshambulia naibu rais Kithure Kindiki.
Vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye.
Gachagua amesema matokeo ya uchaguzi wa Ol Kalou yametuma ujumbe mzito wa kisiasa, akidai kuwa yameonyesha wapiga kura hawawezi kushawishiwa na ushawishi wa serikali wala matumizi makubwa ya fedha katika kampeni, akisisitiza kuwa ushindi huo umeongeza imani yake kwamba Rais William Ruto anaelekea kuhudumu kwa muhula mmoja pekee. Aliyekuwa naibu rais pia ametetea uamuzi wa chama cha DCP kuendelea na sherehe za ushindi, akieleza kuwa matokeo ya Ol Kalou ni hatua ya kihistoria kwa siasa za Mlima Kenya na ishara ya kuongezeka kwa imani ya wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.